Trump haja kosea, wacha ushuru wa Amerika usaidie Americans. Ushuru wa Wakenya ambao tunatoa kodi usaidie Wakenya. Ukifika hapo, acha niingie kwa siasa. Nilisikia kuna siasa.
Mr. Speaker sir, kwanza kabisa nasema asante kwa kunipatia nafasi hii kidogo nichangie kwa mada ya leo. Mimi kwa maoni yangu naona Amerika wamefanya mzuri. Kwa nini? Kila siku ukiwa umekaa ukiomba kila siku, siku utanyimwa, ndio akili itakukujia, ndio utaanza kufikiria nitakulaje sasa. Na kama umezoea kuja kaa hapa, wanasiasa wanakuja wanakupatia pesa ndio unakula, kesho wakikunyima, hapo ndio akili pia itakukujia. Kwa hivyo Waafrika lazima waanze kufikiria kuanzia sasa, mpaka waangalie njia mbadala, kwa sababu huwezi kaa tu ukingojea ati kila mwaka nenda rudi ati msaada mpaka itoke Amerika ndio utibu ukimwi. Hapana. Obel alitoa dawa hapa ya kutibu ukimwi na mkakataa. Kwa hivyo mnategemea ya kutoka nje. Mungealilisha ya Obel ingefanya kazi, saa hii tungekuwa tunatibu ukimwi hapa kwetu. Kwa hivyo lazima tukubaliana naye Amerika kwa sababu wametuonyesha njia, na hapo ndio viongozi wetu sasa waanze kufikiria what to do kuliko kukaa chini kungojea. Hiyo peke yake ndio nazungumzia juu ya mambo ya Amerika.
Uhuru ametajwa lakini hana makosa Uhuru. Jina naitwa Michael Njoka, nimetoka county inaitwa Embu County 014. Wala haijui kwa namba. Rais mstaafu hana makosa. Usitegemee cha kupewa kila wakati ni omba omba hapa, omba omba hapa. Kama vile nilikuwa naona mnataka kutegemea wanasiasa na 3,000 mgawanye shilingi 10 10 ya njugu hapa na mwenye nyumbani. Wacha nini na omba omba. Uhuru alisema vizuri sana. Kenya ina ushuru wake, inatoa ushuru. Mfanyikazi anayeajiriwa analia kila siku, anakatwa pesa. Wataka pesa ya wazungu wanaokatwa ushuru wao kule ije wategemee nyinyi, iwasaidie nyinyi? Wacha huu ushuru ambao tunatoa sisi utegemee sisi, ulete huu mpaka chini, ifaidishe wananchi wake. Usiweke budget ya pesa mingi ambayo hauna. Unaweka trilioni 20 na huku unaokota trilioni 3. Unategemea USAID, UK aid. UK saa hizi ikikata msaada wake na utaenda wapi? Fadhali mngeambia huyo Trump hata jeshi inakuja pale kusumbua Nanyuki mkate pia. Training yake apeleke kule kama usaidi wake hautaki pia. Because Kenya ndio training ground ya wazungu wote wa kijeshi. Kenya ndio ukienda Nanyuki, ukienda wapi, training ground ya wazungu wote ni Kenya. Environment ni nzuri. Kama mtu afukuza, muongezee kodi. Unataka training hapa? Ongezeni pesa. Kama hamtaki, peleka huko Sierra Leone huko na ama nchi zingine. Na kwanza wasipeleke Afrika, wapeleke Somalia. Kwanza waliingia Somalia wakafukuzwa, wakashindwa. Vita ya Somalia. Mkenda kaingia akachukua Somalia. Sababu ya ujuzi amepata hapa hapa kwao. Kwa hivyo Trump haja kosea, wacha ushuru wa Amerika usaidie Americans. Ushuru wa Wakenya ambao tunatoa kodi usaidie Wakenya. Ukifika hapo, acha niingie kwa siasa. Nilisikia kuna siasa
Ama ananuia kufanya ni kwamba mimi kwangu naona ni sawa. Ni sawa kwa sababu gani? Sababu anajaribu kutaka kunyorosha nchi za Afrika ile ambayo tunapata msaada kutoka Amerika kupitia kwa World Health Organization, kwa sababu wakati tunapopata msaada wa hii mambo ya afya, pesa nyingi zinafanya nini? Hazifikii yule mwananchi wa kawaida, kwa sababu serikali zetu za Kiafrika hasa Kenya, wakati ule kulikuwa na COVID-19, tulisikia kulikuwa na scandal ya pesa nyingi sana, watu wakashikwa wakapelekwa kotini, lakini mambo vile ilienda ilikuja nyamaza mpaka saa hii.
Kwa hivyo vile tunataka serikali na ya Kenya inaumiza wananchi wake wenyewe. Trump ameona kwamba ile pesa zinatolewa ili zisaidie mwananchi wa kawaida na hazifikii mwananchi wa kawaida, zinaibiwa. Sasa ina haja gani pesa ziendelee kutolewa zikikujwa na kwa converted zinaingia kwa mfuko ya watu binafsi badala ya kuingia kwa mfuko ya wananchi? Nikirudi kwa kama president ambaye alizungumza, kama president alikuwa pale wakati pesa zile za COVID-19 zilipokuwa zinaenda kwa pahali pengine. So yeye sababu ni mwenzake ameingia na amefungiwa, yeye kisiasa, yeye anataka kutengeneza siasa yake yule ambaye anamtarajia atakuja 2027. Kwa hivyo yeye anaona ni sawa ile yake ilipita, hiyo mwenzake hali imefikia, basi na yeye tuende hivyo hivyo, watu wamkashifu katika ile administration yake upande wa health, ili itakapofikia pale awe na mileage kwa yule ambaye atakayemtoa awe anaenda kushindana na rais aliyoko mamlakani kwa saa hii. Fikiri ni hayo tu niko nayo.